Jambo lingine ni kuambia watu kule ambako tumetoka na Bwana, tunawatia moyo, tunawatia nguvu. Na ningetaka tusome kuanzia verse 3, 2 Corinthians chapter 1 verse 3. 2 Corinthians chapter 1. Ahimidiwe Mungu na Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, Baba wa huruma na Mungu wa faraja yote. Aha. Tuendelee. Yeye hutufariji katika taabu zetu, ili tuweze kuwafariji walio katika taabu yeyote kwa faraja ambayo sisi wenyewe tumepokea kutoka kwa Mungu. Angalia kitu kile kinafanya uweze kukeep record, uweze kuelewa yale mambo uliyoyapitia na kuyaweka ndani ya moyo wako. Paulo anasema ya kwamba wao walipopitia katika taabu, Mungu aliwafariji ama Mungu alisimama na wao. Jambo lingine, Mungu aliwatia nguvu akina Paulo. Kwa nini aliwatia nguvu? Paulo anasema ya kwamba ni ili na sisi tuweze kuwatia nguvu nyinyi wakati mnapitia katika taabu, ama wakati mnapitia katika shida, ama wakati mnapitia katika majaribu. Kwa hivyo ulijaribiwa, praise the name of the Lord, ushinde hayo majaribu, kwa maana kuna mtu mwingine ambaye anapitia majaribu na anataka kutiwa nguvu na wewe. Mwathani arogocwo. Ũguo kũu ũragerera mũndũ wa Ngai, na kũu ũgereire na kũu wanagerera, Ngai nĩ arenda ndũkariganĩrwo. Haleluya. Hebu ambia mwenzako usiwahi sahau kule umepitia wewe. Ndũkanariganĩrwo nĩ kũrĩa ũgereire. Mwathani arogocwo. Maana kuna mtu ambaye Mungu anataka mtie nguvu na mambo yako. Sio the Bible says. Ni Mûirûrî anasema. Mûirûrî amepita wapi? Tumukumie Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Hebu jipatie high five wewe mwenyewe. Sema ninaenda mbali. Praise the name of the Lord. Unaenda mbali na kule unapitia, usishangae. Amen. Usishangae. Mungu ana sababu. Amen. Kile umekosa Mungu ana sababu. Hallelujah. Yale yote umepitia Mungu ana sababu. Jambo langu ni usisahau, maana kuna mtu Mungu anataka uende ukatie nguvu na hiyo testimony. Halo?